Location yangu leo inasoma Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Ngasa TV leo tuko hapa na tumefunga safari kutoka Dodoma Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuitambulisha kwako Royal Village Hotel. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera ni Lumato. Kwa updates zote ambazo zitaendelea hapa, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Instagram natumia kama Mshua Rami. Tuko hapa leo. Hey, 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 hey. Tuko hapa. Pole na mihangaiko.
Asante sana.
Mara ya mwisho tunakutana ni katika uzinduzi wa Hotel Esperanza. Actually ilienda vizuri. Dodoma, huduma kuanzia Royal Village na Esperanza ni safi. Tuko Dar es Salaam leo. Naomba kufahamu kwa nini nyinyi baada ya kutoka Dodoma mmetazamia Dar es Salaam?
Kama nilivyosema wakati wa ufunguzi wa Esperanza Hotel kwamba lengo letu ni kutanua wigo na mtandao wa Royal Hotels. Kwa hiyo tumetoka Dodoma, bahati nzuri tulienda Singida. Tulianza ujenzi lakini pale kulitokea changamoto kidogo, tukaachana na Singida tukaja Dar es Salaam. Na nadhani tumevutiwa pia na hali ya Dar es Salaam, wingi wa watu, vivutio Dar es Salaam ni vingi, kwa sababu sisi lengo letu ni kwenda sehemu ambayo tutafanya vizuri zaidi.
Utofauti wa Royal Village ya Dodoma na Dar es Salaam ni upi?
Ladha yake, flavor yake ni kama zinalingana. Sisi style yetu ya hoteli ni zile hoteli ambazo ukifika pale unapata huduma zote, kama nilivyosema siku zile Dodoma kwamba kunapatikana saluni, kunapatikana maduka, kunapatikana baa ya kisasa, live band, night club na kadhalika.
Okay. Sasa unawaambia kitu gani wakazi wa Dar es Salaam sasa?
Wasiishi kwa kuclaim. Sasa hivi starehe inafanyika popote palipo pazuri. Kwa hiyo Magomeni ndio kitivo cha burudani cha miaka na miaka. Kwa hiyo tupo hapa, tumeweka katika standard nzuri ya hali ya juu, wakaribie sana na hawatajutia.
Okay. Sasa vyumba, tofauti wa vyumba.
Vinalingana lingana. Tuna vyumba hapa kwa sababu sisi tumelenga watu wakati na wafanyabiashara. Kwa hiyo vyumba vyetu vinaanzia 60,000 mpaka cha juu kabisa 180,000.
Okay. Siku hii ya leo ndio siku ya ufunguzi. Watu ni wengi kweli kweli. Kwa upande wako umeonaje mapokezi yake?
Ni mwanzo mzuri, wanasema shughuli watu na watu wameitikia. Kwa hiyo tuna imani sisi watu wakitikia hivi basi na wateja nao watatukubali.
Okay. Lolote kwa wafanyabiashara wengine ambao wanaogopa kufanya uwekezaji labda?
Fursa nyingi nchi na fursa nyingi sana. Tusiache watu watoke nje ya nchi au sehemu zingine kuja kuwekeza. Tuanze wenyewe, wao wakitaka kuja watukute tupo, tufanye nao ubia au waogope kabisa kuja kama hawana mitaji mikubwa. Waje wajenge mahoteli makubwa zaidi, sio zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu sisi wazawa.
Okay. Mimi ni moja kati ya wateja wa Royal Village pale ya Dodoma, nimehudhuria sana. Kuna wakazi wengine wa mikoa mingine labda wanaweza kawa wana shauku kwamba safari hii tutegemee kitu gani mkoa gani mwingine, labda Royal Village inaweza ka.
Ni Singida. Singida tutaijenga hoteli ya tofauti sana. Singida hoteli yetu iko inajengwa ndani ya jirani na ziwa Kindai, ziwa ambalo lina kina kirefu kabisa kwa pale Singida, la maji baridi. Tuna mpango wa kujenga ile hoteli ambayo itakuwa na vivutio vingi, kwa sababu kanda ya kati kwa ujumla hakuna hoteli ambayo watu wanaweza wakafanya cruising katika maji. Yani kutakuwa na michezo ya waterfalls na nini mingi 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 kweli kweli. Kwa hiyo hoteli ya Singida sisi kwetu ni itakuwa ndo hoteli yetu bora zaidi kuliko zote.
Okay. Sawa. Basi mimi nikuache maana naona uko busy kweli kweli.
Asante bwana.
Sawa, asante sana. Hongera sana.
Ngasa TV ni babu kubwa.
Asante sana bro. Brother Lip.
Na mambo vipi kaka?
Mambo vipi bro?
Salama kabisa.
Tuko vizuri.
Tunashukuru Mungu.
Hatimaye siku imefika bana.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ni siku ambayo tumekaa, tumeingojea, tumejiandaa na tunazidi kufurahi kuona wageni waalikwa wanafika na kutupa support kama ambavyo huwa wanatupa siku zote. Basi kwetu ni faraja kwamba tuko na watu, tuna wadau wanakubali huduma zetu na tunazidi kufurahi kutanuka na mwisho wa siku kufika jijini Dar es Salaam.
Okay. Sawa. Brother, mambo vipi?
Yep. Mungu ni mwema.
Kwanza umependeza sana.
Yeah.
Sawa. Usiku wa leo wewe ndo MC wa uzinduzi huu wa Royal Village. Kwanza naomba tuzungumzie hiyo, unaionaje hotel?
Mi nimezindua hoteli nyingi za Royal Village. Nimezindua Esperanza kule Dodoma mwaka huu, na leo pia nimepata baraka Kwa kudra za Mwenyezi Mungu pia nazindua hii Royal Village hapa. Uwekezaji ni kwamba na hasa unapofanya na Mtanzania ni shangwe kwa Watanzania kwa sababu jengo hili Melei hatoweza kufanya kazi yeye na familia yake. Maana yake ni kwamba ataleta wafanyakazi katika sekta mbalimbali. Hii ni hoteli, kuna vyumba, kuna jikoni, kuna mapokezi na maeneo mengine yote, kuna club na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni jibu ni jepesi tu kwamba Mtanzania mwenzetu ametengeneza ajira zingine kwa Watanzania wengine. Yep.
Kwa baadhi ya Watanzania ambao wao wanaogopa kuwekeza, una ujumbe gani kwao?
Sina hakika kama yupo Mtanzania anayeogopa kuwekeza, labda tu awe hana hela. Kwa sababu kawaida ya hela lazima uizungushe, yani utoe hela upate hela. Ndio utaratibu katika dunia yote. Yani huwezi kuwa na hela afu kaa nazo nazo ghetto, afu tajie ipo siku zitataga hela hizo hizo zitatamia, iwe mayai, itotoe ziwe hela. Hapana. Lazima pesa uizungushe ili iweze kuleta pesa. Kwa hiyo sina hakika kama yupo Mtanzania anaogopa kuwekeza, yeye nina uhakika kwamba yupo Mtanzania ambaye hana kipato hiko cha kuwekeza, ama ameamua tu yeye mwenyewe kutokuwekeza, ama amewekeza katika maeneo mengine.
Na ushuhuda wa baadhi ya watu ambao wao wana fedha lakini wanaogopa kuwekeza, wanasema bana, sisi tunaogopa hasara na nini. Na ushahidi, ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Hauwezi kwenda peponi bila kufa. Yaani huo ndio utaratibu kwamba lazima ufe ndio uende peponi. Sasa kama una hela afu unaogopa kuwekeza, maana yake swala la utajiri sasa kwako litakuwa limedumaa. Yaani kiwango hiko cha pesa ambacho unacho kitakuwa kimebakia hapo hapo, hakitoendelea kutoka hapo kuelekea sehemu nyingine. Na huo ndio ukweli. Kwa hiyo kama unahitaji kukua kiuchumi, utaanza taratibu, naanza kama ngazi vile. Huwezi kwenda upande wa pili, yani haiwezekani ukafika upande wa pili ya daraja bila kulifikia. Kwanza lazima ulifikie daraja alafu ndio ulivuke, sio? Kwa hiyo nafikiri kipato chao kitakuwa kimedumaa.
Okay. Sawa. Asante sana brother. Haya, basi nikuache kaendelee na shughuli zingine.
Labda kama una maswali mengine kama mawili hivi matatu nakupa bonus.
Sawa. Ili uwe mzuri kiakili, vitu gani unatakiwa uzingatie?
Uwe mzuri?
Kiakili yani. Ni vitu gani unatakiwa uzingatie?
Jitunze kiafya, fanya mazoezi, penda kusoma, penda kujifunza, penda kusikiliza kuliko kuongea na vitu vinafanana kama hivyo. Tatizo ni kwamba watu wengi wao wanaongea zaidi kuliko kusikiliza. Unajua shuleni kuna mtu anatambulika kama monitor, Yule hana salary slip.
Okay.
Kusema kwamba analipwa mshahara. Lakini kanuni ya kuelewa ni kusikiliza. Akikuandika jina unachapwa kwa sababu wewe ulikuwa unaondoa usikivu na utulivu ili watu waweze kusikiliza.
Okay. Sawa. Sina la ziada.
Umeishiwa?
Tumeona ile test ambayo watu wa Dodoma wanaipata na maoni ya wateja wetu ambao wanatoka jijini Dar es Salaam wamekuwa wakiimisi ile ladha mpaka ifuate Dodoma, kwa kuona kutambua thamani yao na umoja wao na ushirikiano ambao wanatupa wakija jijini Dodoma, tumeamua kuwasogezea karibu zaidi. Sasa ile ladha ya Dodoma ile ile, namna ambavyo tunafanya ni vile vile, na kila kitu ambacho nakiona kiwa Dodoma sasa tumekileta Dar es Salaam. Naamini ni mara ya kwanza Dar es Salaam kuwa na sehemu au ya aina hii, ikiwa pamoja ni malazi, klabu na sehemu ya baa ambayo imechangamka na ya kisasa zaidi.
Sawa. Nataka umwahidi kitu mkazi wa Dar es Salaam ambaye anakuangalia hapa sasa hivi kupitia Ngasa Online TV.
Na mwahidi aje kwanza, namuomba aje ajionee, na naahidi kwamba siku akija hatakuja kuacha kurudi tena. Ni sehemu yake ambayo itakuwa pendwa, kwa sababu vilivyomo ndani tumeangalia na kukizi namna gani na ni watu gani ambao tumewalenga, wale watu wa burudani za aina zote, kuanzia bendi, kuanzia mziki wa kisasa ama piano, bongo flavor, kila aina ya mziki, R&B. Hapa kuna full test, ni Monday to Monday ambacho tunataka tukifanya hapa.
Bwana, nikuache ukaendelee na kazi.
Asante sana.
God bless you. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Tuko vizuri mama?
Tuko poa kabisa.
Wanakuita nani wewe?
Najat.
Najat. Umejisikiaje kuwa kati ya wageni katika uzinduzi huu wa Royal Village?
Of course ni kitu kizuri. Ni katika watu waliko wanajisikia kitu kizuri kwamba na wewe among of them ambao wanakuja kufungua. Kwa it's my pleasure to be here.
Sawa. Ukifika tu hapa nakutana na jengo kubwa. Tell me about it.
Kwa kweli kwanza ukifika tu yenyewe najieleza ni kwamba this is the place to be. Hivyo yani haina hata maelezo mengi wala haihitaji yani maelekezo mengi. This is a very nice place.
Sawa. Umekuja na nani usiku wa leo? Maana umependeza kweli yani.
Niko mwenyewe. Man alone.
Okay. Utabook chumba?
Inshallah.
Tusubirie.
Tusubirie.
Haya bana, mama mimi nikuache kaendelee kuenjoy.
Haya, poa.
Mambo
Ungana nao,
Poa, mzima.
mzima?
nimemuona
Umependeza sana.
Asante.
Sawa. Umejisikiaje kuwepo mahali hapa siku hii ya leo?
Enda Kumwembe, nilimuona hapa ndani, amejaliwa nyama, lakini alikuwa ni mdogo.
Nimejisikia faraja sana. Wana huduma nzuri, nimefurahia.
Okay.
Mdogo wangu ametengana
Sawa, ukiachilia mbali huduma za hapa, kitu gani kingine kimekufurahisha Royal Village?
nimuona hapa ndani na nimeona marafiki zangu wengi sana hapa ndani.
Kutoka out na marafiki zangu na kurelax pamoja nao.
Shukrani za kipekee sana. Faraja kwetu ni nyinyi kupata
Okay. Umependa nini zaidi hapa tofauti na hizo huduma?
Mazingira kwanza yanavutia. Hata kama mtu ukija hapo ukiwa na stress, stress zinaisha.
Unawaambia kitu gani marafiki zako wote wanakufahamu?
Nawakaribisha sana Royal Village. Karibuni sana mpate huduma safi.
Wewe utakuwa unakuja?
Ndio nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Basi. Basi mimi nikuache endelee kuenjoy.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, habari nzima.
Mzima. I like how you smile. Na smile vizuri sana.
Thank you.
Sawa. Umeionaje Royal Village?
Kwa kweli nimeenjoy kufika hapa, na ambao bado hawajafika niweze tu kuwakaribisha Royal Village Magomeni.
Sawa. Wewe na wewe umependa kitu gani zaidi hapa?
Mazingira tu, kufurahia na marafiki, kutana na watu tofauti tofauti hivyo.
Wewe marafiki zako au vijana nani?
Wafanyakazi wenzangu wote hao.
Mr. yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo. Sawa, wewe utakuwa unakuja hapa?
Vyumba vipo.
Unalala leo?
Sio kwa leo sasa.
Okay.
Last next time.
Kwa ila una wish. Basi sawa.
Aya.
Mheshimiwa, heshima yako kwanza.
Naam. Salama, ujambo mdogo wangu?
Naomba nikwambie kwamba mimi napenda sana kazi yako.
Na mimi napenda kazi yako, asante sana.
Sawa. Unaizungumzaje Royal Village? Umeionaje?
Royal Village kwanza hili ni jambo kubwa, jambo jema sana. Namshukuru sana mwenyekiti au mkurugenzi mkuu wa makampuni haya ya Royal Village Hotel, ndugu yetu Melei Shabiby, kwa sababu kwa kufanya hivi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika Royal Tour. Maana sasa hivi watalii wanaongezeka kwa wingi sana. Ukiangalia sehemu hii hapa, tuko karibu kabisa na nyumba ambayo alikuwa anaishi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ipo jirani tu hapo. Na katika moja ya package ambayo tunazitengeneza sisi Kinondoni ni maeneo kama haya, kwamba nyumba ya baba wa taifa, kuna makumbusho pale, kuna kule sijui kuna msitu wa Pande kule, kuna fukwe zetu za Coco Beach na fukwe zingine zote zile. Sasa kwa yeye kufungua hoteli kama hii, ina maana kwamba anamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye Royal Tour, na sisi inatuongezea namna bora ya wageni wakija Kinondoni wanakuwa na sehemu bora za kufikia ambazo inakuwa ni package nzima. Hii ni hoteli kubwa ukiangalia, na ina burudani zote ambazo hoteli kwa inatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Kinondoni, ni jambo kubwa, na mimi nawaalika na Kinondoni waweze kuja hapa Royal Village Hotel. Maana ukiangalia kwa Dodoma akafanya, na hapa hii ni kubwa zaidi ya Dodoma. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa kweli.
Sawa. Mheshimiwa, una ujumbe gani au rai gani kwa wafanyabiashara wengine?
Wafanyabiashara wengine wakaribisha Kinondoni kufanya biashara, kwa sababu kwa mfano kama Royal Village Hotel hapa sasa, moja inatoa ajira kwa wana Kinondoni na Dar es Salaam, lakini pili ni sehemu ambayo itakawafanya wa Kinondoni waje wapate burudani, pana sehemu nzuri bora yenye hadhi yake, usalama wa kutosha. Kwa hiyo nawakaribisha wawekezaji katika wilaya ya Kinondoni. Sisi kama serikali tutaweza kuwaunga mkono kama jinsi ambavyo unaona sasa tunaunga mkono ndugu yetu Melei Shabiby katika Royal Village Hotel jioni hii nzuri, lakini tumekuja baada ya kazi kumuunga mkono.
Sawa. Mheshimiwa, naomba kufahamu vitu viwili kutoka kwako. Kwanza, wewe ulikuwa ni mtangazaji, lakini baada ya hapo kahamia kwenye siasa. Unawashauri kitu gani vijana ambao wao wapo kwenye tasnia ya utangazaji, lakini pia ambao wanatamani kuwa kama wewe kwenye swala zima la siasa, I mean.
Na si kwa wanasiasa peke yake, nisema kwa vijana wote kwamba ni kwanza kufanya kazi, wanasema work hard and smart. Na nidhamu ya kazi ni muhimu sana. Yaani jitoe kwenye kazi yako kama vile unatafuta pumzi hivi. Yaani kama hamna hewa unataka upate hewa. Hiyo ndio bidii ambayo unataka uitoe kwenye kazi yako, na kuwa na nidhamu ya kazi. Na haijalishi unafanya kazi gani. Kama unafagia, fagia mpaka mtu akipita aseme nani kafagia hapa. Kama unatengeneza, ni designer wa nguo, design nguo mpaka mtu aseme hii design nani kafanya hii hapa. Kama unatangaza dakika 2 3 nyuma microphone, wajiulize huyu nani huyu?
Kwa hiyo ni kujitoa kwenye kazi na kuwa na nidhamu na kuongeza weledi wa kazi yako unayoifanya. Hilo ndio jambo kubwa.
Sawa. Sawa, mimi nikashiendelee kuenjoy mheshimiwa.
Asante sana wewe, furahia siku yetu.
Sawa. Outfit yako ni nzuri sana.
Asante.
Unaizungumziaje Royal Village?
Kwa kweli ni kitu kizuri, amefanya kitu kikubwa sana, ni uwekezaji mkubwa sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza na wengine wafuate nyayo zake. Tunaona na hoteli nyingine Dodoma na inafanya vizuri, tunapata huduma nzuri, na hapa tunaona kafungua tena hapa Dar es Salaam. Kwa kweli amefanya kitu kizuri sana, nampongeza na asiishie tu hapa. Mi mbunge Arusha, namkaribisha na Arusha aje kuwekeza.
Wanawake nao wanaweza. Kuna chochote umejifunza hapa leo?
Tumeona ametoa ajira, unaona wanawake wengi hapa wapo wanahudumia. Hii pia ametoa ajira kwa vijana wengi kama unavyoona vijana wengi na wanawake wakiwemo. Kwa hiyo kwa hali hii ukimpa mwanamke ajira kama hii, mama ndo kila kitu, anatoka naye hiyo ada ya mama inaenda kwenye vitu vingi, kwenye matumizi ya watoto, kwenye vitu mbalimbali vya kuhudumia familia.
Asante sana.
Okay, karibu.
Mazingira mazuri, huduma nzuri, sehemu nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bro, unawaambia kitu gani wakazi wa Dar es Salaam kuhusiana na Royal Village?
Oya, mimi nimefika Dodoma. Sawa, naijua ilivyo.
Okay.
Na hapa naona tofauti. Yaani iko more developed kuliko ile.
Okay.
Kwa hiyo this one is the best.
Sawa. Wewe umepata nafasi hata kupanda kwenye vyumba kidogo ukaviona?
Nimeingia muda si mrefu lakini sina mashaka na hilo. Nimeona picha.
Sawa.
Nimeona
Utofauti wa Royal Village Hotel na hoteli zingine ni upi kwa wewe ya Dar es Salaam hii?
Sijapata nafasi ya kutembelea kila hoteli, lakini
Kwa baadhi ambazo wewe umepita, umeona kitu gani amazing usiku huu wa leo hapa?
papo friendly.
Mambo, tuko vizuri.
Poa, ni aje? Niko poa, niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Naima.
Naima.
Yeah.
Wewe unahusika kama nani hapa leo?
Mimi niko mpokezi reception.
Okay. Sawa. Hebu niambie uzuri wa hoteli hii.
Hoteli ni nzuri sana, three star, ina kila kitu, yani ina club, ina nini, ina nini, kiujumla ni nzuri, iko poa.
Okay.
Kwa hiyo karibuni, yani wakaribu wengi wakaribie.
Hebu wagusie kidogo vyumba vyake vikoje.
Vyumba na usiseme, vyumba viko vizuri mno mno, kuna kila kitu, kuna ita, kuna nini, yani kuna kila kitu.
Okay.
Yeah, karibuni sana.
Sawa. Mamdogo, nataka uzungumze na wanaume wa Dar es Salaam, unawaambiaje kuhusiana na Royal Village?
Wakitaka sehemu nzuri na ya kufaa kwa ajili yao, basi wanatakiwa wafike hapa Royal Village Hotel Dar es Salaam. Maana tulikuwa tuna branch Dodoma, lakini this time around tumeamua kufungua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanatakiwa wafike hapa kwa mahitaji yao binafsi. Tutawakaribisha na tutawahudumia kwa kila kitu ambacho wanahitaji.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kuja na mtu mmoja siku hii ya leo, utakuja na nani?
Mimi nitakuja mtu wangu.
Yaani ukitaka upewe chumba bado unaambia utakuja na nani?
Mimi nitakuja na mtu wangu, lakini siwezi kumtaja jina, lakini nitakuja na mtu wangu kwa sababu tuna chumba mpaka cha 110,000 ambacho kina kila kitu ambacho kila mwanaume atahitaji. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia malizia, unawaambia kitu gani wakazi wa Dar es Salaam sasa?
Yaani kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, unatakiwa ufike hapa Royal Village Hotel in Dar es Salaam na Magomeni, karibia na soko la Magomeni, ambapo tuna kila kitu ambacho mwanaume au mwanamke atahitaji ndani ya chumba. Kwa hiyo kama unataka kuja na mgeni wako, kama uko mwenyewe, tuna kila kitu. Kwa hiyo unatakiwa ufike hapa Royal Village Hotel in Dar es Salaam Magomeni. Karibuni sana.
Basi mimi wadada niwaache mkaendelee pale, maana naona mko busy kweli kweli yani.
Asante sana.
Ah, poa poa.
Karibuni sana.